Bwana Yesu asifiwe. Mambo usiyoyajua katika mwezi wa pili na mambo usiyoyafahamu ndani ya mwezi wa pili. Kuna ajenda nyingi ambazo adui amezifanya na amezikusudia katika mwezi huu wa pili. Kuna mambo mengi na matukio mengi ambayo huyajui yaliyopo ndani ya mwezi wa pili. Kuna kazi ambazo adui amezikusudia katika mwezi wa pili. Kuna mambo makubwa ambayo adui amekusudia katika mwezi wa pili. Siku ya leo tutakwenda kuomba, tutakuwa na maombi ya kuombea mwezi wa pili. Mungu anayetenda jambo na kufanya mambo makubwa usiyoyajua. Kupitia maombi haya, Mungu akabatilishe kila jambo na shauri la adui lisifanikiwe katika jina la Yesu. Kila ambalo adui amelikusudia katika mwezi wa pili juu ya maisha yako, juu ya uzao wako, juu ya watoto wako, lisifanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Tutakuwa na maombi elekezi ndani ya mwezi wa pili. Maombi haya yatakuwa ni maombi maalum kwa ajili ya kufungua anga la mwezi wa pili, kufungua anga la mwezi wa pili katikati ya maisha yako, kufungua anga la majibu ndani ya mwezi wa pili. Yamkini umeomba sana mwezi wa kwanza, umeomba sana mwaka uliopita, lakini hujaona majibu. Na adui ametengeneza ajenda zake za siri kuhakikisha kwamba hauyapati majibu yako, kuhakikisha kwamba kila ulichokiomba na kile ulichokusudia hakifanikiwi kwako. Na yamkini akaandaa mazingira magumu katikati ya mwezi wa pili, usitoboe na kufika katika eneo lile ulilokusudiwa na Mungu. Lakini tutakuwa na maombi elekezi ya kuhakikisha kabisa kwamba mwezi wa pili Mungu anatengeneza mazingira ya kufanikisha wewe, mazingira ya kukuimarisha wewe katikati ya mwezi wa pili. Mungu yupo na Mungu anatenda. Hakuna jambo gumu mbele za Mungu, hakuna jambo gumu mbele za Mungu aliye mwaminifu. Maombi haya ni maalum kabisa, ni maombi ambayo Mungu anaenda kutenda jambo jipya juu ya maisha yako. Ni maombi ambayo Mungu anaenda kutengeneza njia pasipo na njia. Kuna wakati umeomba sana, uliomba sana, lakini hujaona majibu, na hatimaye adui akaelekeza mambo magumu kwamba usifanikiwe katikati ya mwezi. Itakuwa na maombi, itakuwa na maombi haya, Mungu akakutokea, Mungu akafanya njia pasipo na njia, kuhakikisha kwamba kusudi lile alilolikusudia kwako katika mwezi huu likafanikiwe kwa jina la Yesu. Mpendwa, naomba unisikilize. Kuna wakati ambao matukio yanatendeka, yanatokea pasipo kukusudia. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye mwaminifu, Mfalme, umesema niite nami nitakuitikia na nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Na asubuhi ya leo, siku ya leo ya tarehe 1 ya mwezi wa pili 2025, tunaomba kwa habari ya maisha kila mmoja wetu. Tunaomba kwa habari ya maisha, tunaomba kwa habari ya uchumi, tunaomba kwa habari ya uzao, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Unamjua baba huyu, unamjua mama huyu, unamjua binti huyu, unamjua kijana huyu, unamjua mtoto huyu, inawaleta mbele zako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika mwezi wa pili Mfalme, naomba Bwana usimame juu ya kila mmoja, naomba usimame juu ya uchumi wa baba huyu, naomba usimame juu ya uchumi wa mama huyu, naomba usimame Mfalme katika jina la Yesu Kristo. Neno lako nasema katika ile Isaya 54:15 inasema kwamba yamkini watakusanyana, watakusanyika, watakusanyana kwa ajili yangu, lakini wote watakaokusanyika kwa ajili ya maisha yangu wataanguka kwa ajili yangu. Yamkini kuna maadui waliokusanyikana kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya mama huyu, lakini siku ya leo Mfalme, wowote waliofanya vikao kinyume na mtumishi wako huyu, katika jina la Yesu Kristo, vikao vyao vikachafuliwe, ajenda zao zikaangushwe, kazi zao zikaangushwe kwa jina la Yesu Kristo, mipango yao ikawe batili kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu unayetenda, unaifanya. Bwana, fanyika jambo jipya katikati ya mwezi wa pili. Fanyika jambo jipya kwa ajili ya baba huyu ndani ya mwezi wa pili. Kila jambo alilokuwa amekuomba, kila jambo alilokuwa amelikusudia likafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Kila balaa, mikosi na laana zisimwatamie, zisifuate tena kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho za magonjwa, roho za mauti isimwatamie, isifanikiwe kwake kwa jina la Yesu Kristo.
Ewe Bwana wa majeshi,
Baba, ukamfunike kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo ukamfunike, kwa damu ya Yesu Kristo ukamwongoze, kwa damu ya Yesu Kristo ukamtunze, kwa damu ya Yesu Kristo ukamuimarishe tena na tena, katika jina la Yesu Kristo. Ukamfute kwa damu ya Yesu Kristo, ukafute kila balaa na mikosi kwa damu ya Yesu Kristo. Kila makusudio yote ya adui yaliyofanyika katika ulimwengu wa roho yasifanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Ni maombi haya Bwana, ni maombi haya mwezi wa pili. Na Bwana, katika mwezi wa pili, kila taarifa mbaya zilizopangwa katika ulimwengu wa roho isimfikie mtumishi wako huyu, isimpate mtumishi wako huyu katika jina la Yesu Kristo. Kuna roho za ajali, kuna roho za magonjwa, kuna roho za mauti ambazo zimepangwa, zimefungwa katika ulimwengu wa roho kumpata baba huyu, kumpata mama huyu, kumpata kijana huyu, kumpata binti huyu na mtoto huyu. Lakini siku ya leo ya tarehe 1 mwezi wa pili, Bwana wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo, mashauri yao juu ya mauti, mashauri yao juu ya magonjwa, mashauri yao juu ya ajali hatafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Watakuja kwa njia moja, lakini wanatawanywa kwa njia saba katika jina la Yesu Kristo. Ikawe kwa mtumishi wako siku ya leo, ikawe kwa mtumishi wako ndani ya mwezi wa leo katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa pili ukawe mwezi wa ushindi juu ya mtumishi wako, ukawe mwezi wa kibali kwa kila mmoja, ukawe mwezi wa kuinuka tena, ukawe mwezi wa kusimama tena, ukawe mwezi wa kusimama katika tumaini. Yamkini amekatishwa tamaa, amekatishwa tamaa na uchumi wake, amekatishwa tamaa na ndugu zake, amekatishwa tamaa na mambo yanayomzunguka, lakini kupitia mwezi huu Mfalme amani, ukampe tumaini jipya, ukampe ufunuo mpya, ukampe wazo jipya, ukamuimarisha tena, ukamsimamisha tena katika viwango vya kuinuliwa katika jina la Kristo Yesu.
Tunaomba utuonyeshe.
Simama Bwana, onekana mfalme amani, tembea Jehova juu mtu huyu, tembea Bwana juu ya mtu huyu Jehova, muimarishe mfalme amani, simama juu ya maisha yake, muongoze mfalme amani katika jina la Yesu Kristo.
Tunaomba utuonyeshe
Kwa jina la Yesu Kristo, kila silaha iliyoinuka juu ya mtu huyu, juu ya baba huyu, juu ya mama huyu haitafanikiwa, haitafanikiwa. Kila ulimi uliokiri, ulioinuka na kukiri mabaya, utahukumu, atahukumu kuwa ukosa katika jina la Yesu Kristo. Kila silaha mauti iliyoinuka katika ulimwengu wa roho haitafanikiwa juu ya mama huyu, haitafanikiwa juu ya baba huyu. Silaha za magonjwa, silaha za ajali, silaha za kushindwa, silaha za kushindwa, silaha za kukatisha tamaa hazitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ukawe mwezi wa kuinuka tena, ukawe mwezi wa kung'aa, ukawe mwezi wa kubarikiwa katika viwango vingine kwa mamlaka ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mtazame baba huyu, mtazame mama huyu, mtazame baba huyu e Bwana, mtazame mama huyu e Bwana, mtazame kijana huyu wa kiume, mtazame binti huyu, mtazame mtoto huyu mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo. Ukamwongoze katika neema, ukamwongoze katika mema, katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliyesema kwamba na wapenda wanipendao, na huyu mtu amekuwa makini sana katika kupenda, Bwana elekeza upendo wako juu yake, mtunze katika jina la Yesu Kristo. Kila mahali anapokanyaga, damu ya Yesu Kristo ikamwongoze katika jina la Kristo Yesu. Baba, simama naye, simama naye mfalme amani. Umesema kwamba mtumishi wangu nyayo zake popote zitakapokanyaga patakuwa pake, katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa pili, kila nyayo za mtumishi wako zitakapopakanyaga pakawe miliki yake, katika jina la Yesu Kristo. Popote ulipotega magonjwa, popote ulipotega ajali, hakika mfalme amani, mahali pale hizo roho zitatawanyika, zitakimbia, maana mtumishi wako amepamiliki katika jina la Kristo Yesu. Mfalme amani, sante Yesu Kristo, sante Mungu uliye mkuu, sante mfalme amani.
Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 5, neno lako nasema kwamba ulinzi wako, ulinzi wa Mungu upo ndani ya mtu mwenye imani katika jina la Yesu Kristo. Apokee imani sasa, apokee imani sasa. Huyu baba apokee imani ya kulindwa ndani ya mwezi huu, huyu mama apokee imani ya ulinzi ndani ya mwezi huu, huyu kijana wa kiume na binti huyu apokee kulindwa kwa njia ya imani. Ulinzi wa Kristo umlinde popote alipo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mtazame baba huyu, mtazame mama huyu, watoto wake wapo mashuleni, linda watoto wake, watunze watoto wake mashuleni, watunze watoto wake katika jina la Yesu Kristo. Watoto wapo mashuleni, Bwana elekeza damu ya Yesu Kristo katika kila shule, shule zote zitawaliwe, ziongozwe na damu ya Yesu Kristo. Nikikataa, nikikemea kila roho zote za kishirikina, roho zote za adui zifanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Ukawe mwezi wa baraka. Wapo waliolima katika mashamba, wapo wenye kilimo wanaolima mashambani, Bwana ukalinde mazao yao, ukalinde mazao yao dhidi ya wadudu waharibuo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna tunutu, hakuna madumadu, hakuna palale wala nzige zitakazoweza kuinuka na kuharibu mazao ya baba huyu na kuharibu mazao ya mama huyu katika jina la Kristo Yesu mfalme wa amani. Ninakuomba Bwana, simama na uonekane. Simama Jehova Shalom, katika jina la Yesu. Hakuna jambo gumu, hakuna jambo gumu kwako mfalme amani, hakuna jambo gumu kwako Jehova Shalom. Wafilipi 4:13 neno lako nasema kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, mtie nguvu baba huyu, mtie nguvu mama huyu, ili mambo yote yawe magumu, yawe magumu na yenye changamoto mbalimbali anapokutana nayo apokee ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Umesema katika Yeremia 32:27, umesema kwamba tazama, wewe ni Mungu wote wenye mwili, hakuna jambo gumu lote usiyoliweza. Katika jina la Yesu Kristo, ukamshindie baba huyu ndani ya mwezi huu, ukampiganie baba huyu mama huyu ndani ya mwezi huu wa pili, katika jina la Yesu, ukawe mwezi wa kuinuka. Wakati wengine wanaposema mwezi mgumu, lakini Baba ukampe neema kibali baba huyu na mama huyu na kijana huyu ndani ya mwezi huu, akainuliwe, akastawi, akafanikiwe, akakue katika mbegu ya Roho Mtakatifu katika jina la Kristo mfalme. Ipo mfanya biashara, Baba kaonekane juu ya biashara yake, kaonekane mfalme amani katika jina la Yesu Kristo. Kalinde malango ya biashara yake, kalinde malango ya uchumi wake katika jina la Kristo Yesu. Yupo ambaye ameachiliwa na kujiajiri, Baba kalinde ofisi yake, kamtokee mfalme amani katika jina la Yesu Kristo. Anayefanya kazi katika mashirika, Bwana kamtokee mfalme amani, ukampe kibali, ukampe uzima, ukampe neema na kibali katika jina la Kristo mfalme amani. Yes, asante Mungu, asante Bwana majeshi, unatosha, unaweza, unatosha, wewe ni mwaminifu. Asante kwa upendo wako Jehova. Ninaamini Bwana, mpango wako Jehova kwa wanadamu ni mpango mwema. Umesema katika Yeremia 29:11 kwamba najua mawazo ninayokuwazia wewe ni mawazo mema na pia ya amani, kukupa tumaini mpaka siku ile ya mwisho, katika jina la Yesu Kristo. Najua Mungu unamwazia baba huyu mawazo mema, unamwazia mama huyu mawazo ya amani. Baba, achilia tumaini juu ya maisha yake, tumaini lake liwe kwako katika jina la Yesu Kristo. Ni kweli anapitia magumu, ni kweli anapitia changamoto, ni kweli anapitia shida na tabu. Bwana, katika kifungo hicho na kiondoa kwa jina la Yesu Kristo, kiondolewe kwa jina la Yesu Kristo. Kifungo cha tabu, kifungo cha shida na laana kiondolewe kwa jina la Yesu Kristo. Baba, muimarishe na kumwongoza katika tumaini lako katika jina la Kristo Yesu mfalme. Asante Yesu, asante Mungu uliye mkuu, asante jemedari wa vita, asante Mungu unayetenda, asante mfalme amani, asante Jehova Shalom. Hakuna kama wewe Bwana. Baba, fanya njia pasipo na njia juu ya baba huyu, fanya njia pasipo na njia juu ya mama huyu, fanya njia pasipo na njia juu ya kijana huyu na binti huyu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, wewe ni wa upendo, wewe ni Mungu unayetosha, katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru. Amen. Mtumishi wa Mungu, endelea kumtumaini Mungu, endelea kumwamini Kristo, endelea kumpa moyo Yesu Kristo, naye atazidi kuhudumia, atazidi kugusa, atazidi kubariki, atazidi kuinua katika viwango vyake. Wala hautajuta kuwa na Yesu Kristo, wala hautajuta kuishi na Yesu Kristo. Hakika yeye ni mwaminifu juu yako, hakika yeye ni mkuu juu ya maisha yako. Oh, haleluya!